Tunakushukuru kwa kutenga muda na kuja. Sisi kama serikali tunashukuru serikali ya Sweden na watu wa Sweden kwa ushiriki wao katika mradi wetu wa kimkakati wa reli kipande cha pili ambacho ni cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora mbele kidogo ya Dodoma, ambacho kimeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 96, na mchango wa Sweden kupitia AKN ni mkubwa na ndio umefanikisha hatua hiyo ya reli. Na tayari Mheshimiwa Rais ameelekeza ifikapo Juni mwishoni reli hiyo ianze kutumika. Kwa tunawashukuru sana, na majuzi Mheshimiwa Rais alitutuma mimi pamoja na ujumbe nilioongoza Wizara ya Fedha pamoja na wenzetu wa TRC. Tulikuwa na kikao kizuri sana Sweden, ambapo tumeongea kuhusu ushiriki wa Sweden kupitia AKN kwenye kipande cha tatu na cha nne. Sisi kwa upande wa serikali, Wizara ya Fedha pamoja na wenzetu wa TRC na Ofisi ya Makamu wa Rais tunakamilisha masuala ya mazingira ili tuweze kukidhi vigezo vya kupata fedha kutoka AKN. Na nimeongea na wataalamu wangu, tuko hatua nzuri, kwa hiyo tuna uhakika tutakamilisha jambo hilo kwa haraka. Tulikuwa pia na mazungumzo mazuri kuhusu kushirikiana katika maeneo mengine ikiwemo Scania, ambapo tayari hatua kubwa imeshapigwa ikiwa inahusisha BRT na hasa hasa kuhamia kutoka kwenye matumizi ya mafuta kwenda kwenye njia hizi mbadala ambazo zitatupunguzia athari za kimazingira, lakini pia na gharama hizi ambazo tunazipata kwenye upande wa mafuta. Kwa hiyo tunashukuru na tunakupa uhakika kwa niaba ya wizara tutafanya kazi kwa ukaribu na ofisi yako, na haya ndio yamekuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza ushirikiano na nchi ya Sweden na sisi kazi ya wizara na ofisi yako ili kuweza kuhakikisha kwamba ushirikiano huu ambao umeshajengwa kati ya hizi nchi mbili unaendelea kudumishwa na kutengeneza fursa nyingi za kushirikiana na kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Tuna maeneo mengine mengi kama ambavyo umeona ambayo pia yanahusisha kukuza sekta binafsi, kukuza sekta za nishati, masuala ya afya pamoja na dirisha la TASAF ambalo na lenyewe tumekuwa tukishirikiana. Tunatazamia kukamilisha swala la reli na tunatazamia kuendeleza ushirikiano huu. Tunakushukuru sana.